Kiukweli bana, mi nisiwe mnafiki, nisiwe muongo, na hichi kitu kama nadanganya basi niadhibiwe na Mwenyezi Mungu. Sijawahi kukaa kusikiliza mziki wa mapiano mpaka ukaisha.
Ulikuwa unaamini labda Alikiba angekuja kufanya mapiano hivi serious before huko?
Sikuwahi kuamini kwa sababu yeye ni king wa Bongo Flava pia na nini, kwa hiyo sikuwahi kuamini kama anaweza kuja kufanya amapiano. Yaani nafikiri nilikuwa ningepata nguvu kubwa kama ningepata wenzangu hata watatu ambao tunaupinga mziki wa mapiano, ni kuto kuendelea kuufanya kwenye nchi yetu, kwa sababu ni kama sisi ndo tunakula ugali afu wanashiba wengine.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Carrymastory? Mimi ni Emmanuel kupoa kabisa. Leo hii hapa niko na 4B kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava kutoka kipande fulani hivi cha Mbezi Beach. Na lengo la kukaa chini na 4B leo ni kuhusiana na story ambayo ametuweka wazi yeye kupumzika mziki karibia miaka 3. Baada ya nini? Mziki wa mapiano ku take over na kuanza kumuona hata msanii ambaye huenda alikuwa amesikika akisema kwamba siwezi kuja kufanya mziki wa mapiano. Hata alikuwa anaonekana kama hauchukulii serious, lakini naye mwenyewe kuonekana yuko trending sasa hivi kwenye mziki wa mapiano. 4B akaona mimi mziki bwana sitaki, mimi nataka Bongo Flava ndio iende juu. Nataka nipumzike miaka 3. Nikasema sio kweli. Ngoja nimtafute tuweze kupiga naye story, na leo niko naye kwenye mic za Carrymastory. Tutaenda kujua ili issue kwanza. Miaka 3 ujue sio mchezo. 4B kaka, ni aje mzee wangu?
Kama kawa mzee.
Mzuka?
Mungu mwema isi.
Kama umepoa hivi mzee wangu vipi? Uko fresh kabisa kwanza.
Mimi ndo jinsi nilivyo.
Ndio jinsi ulivyo mzee, uko poa. So ile vibe na Kwa nini labda asili yako hii ni the way ulivyolelewa, ulivyokulia, malezi, makuzi, au kwa nini unakuwa hivyo?
Siko hivyo. Nafikiri ni malezi. Malezi, lakini pia labda familia yetu pia. Sisi sio watu wa fujo fujo. Kwa hiyo yani hivi ndo tulivyo. Yani watu fulani hivi upole sana, yani hatunaga makashikashi mengi, mbwembwe mbwembwe hatuna yani. Yeah.
Okay, 4B, tunavyoizungumzia Bongo Flava na tukikuangalia 4B wewe tumekupokea kwenye mziki wa Bongo Flava. Hata kwenye upande wa mpira pia timu ya Bongo Flava unawakilisha vizuri pale. Bongo Flava wewe unaweza ukaitafsiri vipi kwa mtu ambaye anakuuliza Bongo Flava ni nini?
Bongo Flava of course ni kwanza ni ladha za bongo. Umeona, ni ladha za bongo. Ukisema ladha za bongo ndo zina mjumuisho wa miziki mbalimbali. Umeelewa? Hatukuwahi kupata moja kwa moja kwamba rhythm hii au mziki huu ndio wa Bongo Flava, isipokuwa huwa inajulikana. Yaani mtu akitoa tu wimbo wa Bongo Flava unajulikana. Yaani mirindimo au jinsi tu ulivyo, yani unajulikana kwamba hii ni Bongo Flava. Ya, japo identity yake exactly haijawahi kuwekwa wazi au hatujawahi kuitafuta, lakini inajulikana mtu yeyote ambaye anafanya Bongo Flava, yani tunajua.
Kwa mtu ambaye asielewa labda mziki pia hata elimu ya mziki hana, unavyosema kwamba mapiano imeshika trending kuliko Bongo Flava, hapo unakuwa unazungumzia mziki gani ambao, yani wa aina gani ambao ndio unakuwa una nguvu muda huu ambao unaopoteza mziki wa Bongo Flava?
Of course kwa mtu ambaye haelewi mambo ya muziki, of course kwanza hawezi kufuatilia mambo ya muziki. Yaani huyo ambaye haelewi na hawezi kufuatilia muziki. Isipokuwa akiuliza basi ataambiwa. Kwa mfano mimi akiniuliza nitamwambia mapiano iko hivi, au Bongo Flava iko hivi, au hip hop au muziki fulani upo hivi. Kwa hiyo nitamuelezea kutokana na swali lake jinsi lilivyo. So nitamuelezea basi ataelewa kwamba Bongo Flava iko hivi na amapiano iko hivi.
Wewe umeamua kusimama kwenye Bongo Flava na baada ya post yako tarehe 14 mwezi wa 7 ambayo ilikuwa inasema hata msanii kaka yako ambaye ulikuwa unamuaminia naye pia amekusaliti, yupo kwenye amapiano sasa hivi. Hapo na maana ulikuwa unamuongelea Alikiba. Amapiano ya Alikiba na Marioo kwanza unaipa asilimia ngapi? Ushazisikiza amapiano nyingi sumu?
Kiukweli bana, mi nisiwe mnafiki, nisiwe muongo, na hichi kitu kama nadanganya basi niadhibiwe na Mwenyezi Mungu. Sijawahi kukaa kusikiliza mziki wa mapiano mpaka ukaisha, au yani kukaa kuingia kuangalia mapiano au kusikiliza mapiano. Huwezi amini. Yani kama nadanganya, mi ni wa Mungu, sisi wote ni wa Mungu, basi Mwenyezi Mungu aniadhibu. Sijawahi kuingia YouTube kuangalia wimbo wa mapiano, yani sijawahi, never. Lakini nakutana nazo tu TikTok vipande, nakutana na Instagram vile vipande, lakini sio kusikiliza wimbo mzima wa mapiano. Yani Iko hivyo.
Sumu hujaisikiliza mapiano ya Alikiba na Marioo?
Sijaisikiliza yote, napata tu vile vipande kwamba yani napata tu vile vipande.
Alikiba unampa asilimia ngapi kwenye uimbaji wa mapiano the way ulivyomsikia kwa hivyo kidogo na unamjua anavyoimba Bongo Flava?
Sasa sijasikiliza wimbo wote, kwa hiyo na kwenye wimbo najua mfano mimi utunzi wangu ni kwamba kuna sehemu nitaweka style nzuri ya maneno, kuna sehemu nita flow vizuri, kuna sehemu labda nitaweka melody nzuri. Lakini natakiwa usikilize wimbo mzima. Sasa mimi kiukweli kila tangu ameanza Alikiba mziki au kusikiliza mziki au kufanya muziki, nyimbo zake zote niko nazijua na nazipenda, na yeye mwenyewe anajua mimi ni shabiki yake mkubwa sana, sio mimi peke yangu, mama yangu, familia yetu tunampenda sana Alikiba. Lakini kwa hii amapiano kweli sijamsikiliza, ila tu hivyo vipande ambavyo vinapita pita ndo navisikia.
Sababu ya kuto kumsikiliza Alikiba kwenye mapiano hii
Nafikiri sio, yani ni mimi tu, sijui kwa nini sipendi kusikiliza hizo nyimbo.
kwa sababu amekusaliti kama ulivyosema kwamba alikuwa kwenye Bongo Flava naye kahamia kwenye mapiano.
Hapana, sio sababu, lakini yani sio yeye tu peke yake, yani wasanii wote wanaofanya mapiano mimi sisikilizi kweli.
Ulikuwa unaamini labda Alikiba angekuja kufanya mapiano hivi serious before huko?
Sikuwahi kuamini kwa sababu yeye ni king wa Bongo Flava pia na nini, kwa hiyo sikuwahi kuamini kama anaweza kuja kufanya amapiano, lakini si vibaya, si vibaya kwa sababu kila mtu anaamua kufanya kile kitu, na wakati mwingine usimlaumu mtu, inategemea na watu wanaomzunguka au labda haya mambo ya kutembelea kwenye mastudio na nini, unanielewa. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna vibe imetokea, akaambiwa bana brother, hapo unaweza kukaa hapo bana, hebu jaribu kitu, umenielewa, kutokana na ushawishi wa watu. Kwa hiyo
Watu wanasema kwamba Alikiba amefanya hivyo kwa sababu ya kupata trending, yani kwenye mziki sasa hivi ile aende sawa, huenda akina Diamond wao washajitolea kufanya mapiano, yani ndio mziki wao. Kwa Alikiba alikuwa kama hajafanya, sasa tunafanyaje tuingie huko kwenye trending, unajua na Marioo ndo nguli wa mapiano. Kwa hiyo ikaonekana kama pale amvushe ile ingie kwenye trending. Wewe hutaki mambo ya trending kuwa pale YouTube pale?
of course sidhani kama Alikiba amefanya mapiano kwa ajili ya kwenda kwenye trending, sidhani, kwa sababu Alikiba ni msanii mkali, alafu ana nyota ya asili, si unanielewa?
Kwa sasa hivi inasemekana ukifanya mziki wa tofauti ya mapiano huwezi kukaa kwenye trending.
Unakaa, unaweza kukaa. Sisi tu wengine hatujatoa nyimbo muda mrefu, lakini tunakaa. Mfano upo mdogo wangu Jay Melody, anaongoza kupiga show sasa hivi, lakini hana mapiano. Na nakumbuka aliwahi kutoa mapiano moja aliposti nafikiri aliifuta ile, alitukanwa sana of course. Kwa hiyo aliifuta, lakini unaona mziki anaofanya sio mapiano, lakini anaongoza kufanya show na nini. Kwa hiyo sidhani kama Kiba amefanya mapiano kwa ajili ya kutrend, kwa sababu nachoamini mimi King ana nyota ya asili na yani muda wote anafanya vizuri. Mbona ametoa mahaba ime.
Wewe kwa wewe unavyomuelewa Alikiba, unahisi pale kufanya ile mapiano ile Marioo kamwambia blaza njoo ufanye huku, au unahisi kuna kisababu gani hasa kilichompeleka? Kwa sababu unasema unamjua Alikiba hawezi kufanya mapiano, lakini amefanya mpaka umeamua kupumzika miaka 3.
Nafikiri ndio maana nimekuambia inawezekana kuna hivyo vishawishi kwamba kwa sababu saizi wapo karibu, lakini inawezekana kuna vishawishi au labda mwenyewe tu kaamua kufanya huo mziki na nini, si unaelewa? Yani sijajua strategy zao wao kibiashara zipoje. Unajua inategemea na watu wanaomzunguka na nini. Kwa hiyo inawezekana kweli yeye mwenyewe ameamua kutoka moyoni au labda ni ushawishi kutoka kwa watu fulani. Kwa hiyo
Wewe Alikiba alivyofanya mapiano, kitu gani kimekukacha au kimekukata?
hakuna kitu kilichonikata kwa sababu yale ni maisha yake na mimi na maisha yangu, isipokuwa tu yani nafikiri nilikuwa ningepata nguvu kubwa kama ningepata wenzangu hata watatu ambao tunaupinga mziki wa mapiano, ni kuto kuendelea kufanya kwenye nchi yetu, kwa sababu ni kama sisi ndo tunakula ugali afu wanashiba wengine, umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana watu wanaviongelea kuhusu hiyo amapiano. Unajua ni mziki mzuri, sijawahi kukacha au kuupinga. Ni mziki mzuri sana ukiusikiliza, lakini sidhani kama unatupa faida kitaifa. Unaweza kuwa unampa faida mtu mmoja mmoja, ndio kitu ambacho mimi nawaza.
Nikimbishi aliulizwa, wewe amapiano unaweza ukadefine vipi? Akasema amapiano mimi naidefine ni mziki wa walevi, kwamba wana mziki ule ambao unahamasisha watu wanywe pombe, wanywe pombe, wa vibe, waluke waluke. Wewe amapiano unaweza ukadefine mziki gani?
Amapiano ziko nyingi za tofauti. Wapo wengine wanaimba amapiano lakini si kwa kwenye ulevi na nini. Lakini kuna mtu nishawahi kumwambia kitu kama hicho. Sikuwahi kusikia Broniki kama amewahi kusema hivyo, lakini mimi niliwahi kuwaza kitu kama hicho kwamba mziki wa mapiano ni mziki fulani ambao sidhani kama kuna mtu anaweka playlist ya mapiano nyumbani kwake akiwa na familia, au kwenye gari ukiwa unaenda sehemu fulani labda unasikiliza mapiano unaweza ukapindua gari, umenielewa? Lakini mtu aliyeelewa ndo anaelewa mapiano ni nini, umenielewa? Sehemu zile za vurugu vurugu na nini na vitu kama hivyo. Lakini tukifanya research kukagua kwenye simu za watu, sidhani kama unaweza kukuta amapiano nyingi sana. Utakuta tu nyimbo mbalimbali, utaikuta ya Ibra Nation, utaikuta labda ya Diamond ya zamani, ile za Diamond za zamani, utakuta za kina Alikiba, za kina Foby, za kina nani, umenielewa? Lakini hutokuta labda hizo labda amapiano nyingi. So ni mziki ambao watu wana vibe nao kwamba kwenye maklabu na nini. Na angalia maneno ya miziki hiyo ya mapiano. Nimependa, nimesikiliza hicho kipande cha wimbo wa Kiba. Sio mziki, hauna matusi. Hicho kipande nilichokisikia, anaongelea sijui, ehe, umeona. Kwa hiyo kidogo inaleta kitu tofauti, na nafikiri watu labda wangekuwa wanafanya kitu kama hicho, lakini kuna nyimbo nyingi sana zinakuwa kama za matusi na nini, huwezi kusikiliza na watu mbalimbali wengi. Kwa hiyo ndio kitu ambacho mimi nafikiri kama Broniki ameongea hivyo ni kama inafanana hivi.
Kwamba mapiano mziki wa walevi.
Yaani ni mziki tuseme hivyo, yani tuseme kwa sababu sidhani kama mtu nyumbani unaweza ukakaa kusikiliza mapiano na ukavua shati ukacheza ukafanya hivi. I don't think.
Sababu hasa kubwa iliyokufanya usimame mziki kwa miaka 3 ni nini? Na baada ya kuona ngoma Sumu ya Alikiba mapiano imeenda, ndio hiyo post ukasema kwamba hata mtu ambaye nilikuwa namuaminia kakaangu lakini naye amenisaliti. Sababu hasa ni nini ya kustop music? Kweli mapiano inakuvunja blaza, inakutoa?
Hainitoi amapiano, lakini ile ni tungo tata. Niliandika 3 years out of the game, I'll be back soon. So hiyo ni tungo tata. 3 years out of the game. Hauwezi kusema hapo kwamba mtu amesema atakaa nje miaka 3, lakini mimi nimemaanisha, na ndio kitu ambacho namshukuru sana Mungu kweli. Unajua mimi nimekaa miaka 3 bila kutoa hata video. Video yangu ya mwisho ilikuwa muda, ni muda mrefu sana, karibu miaka 3 sasa hivi. So nimekaa nje ya game kwa miaka 3. So I'll be back soon. So siwezi kuacha mapiano inatawala. Mimi nitafanya kitu kwa ajili ya kurudi kwenye game na kuiokoa Bongo Flava. Umenielewa? Ndio maana kuna hashtag nimeanzisha Bongo Flava Forever. Umenielewa? Kwa hiyo ile ni tungo tata ambayo niliandika, ambayo kila mtu ameandika kuwa amehisi kuwa mimi nimesema nitakaa nje miaka 3. Siwezi kukaa nje miaka 3 tena. Kama nimekaa miaka 3, ina maana nikiweka 3 mingine itakuwa 6. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba nimejigundua kuwa mimi ni mwanamuziki ambaye sitokuja kufa leo wala kesho kimuziki, kwa sababu nimekaa muda mrefu bila kuachia ngoma, lakini still watu wanahisi kuwa bado nipo kwenye game. So it's a blessing kiukweli, yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.